Mtazamaji wetu wa Bwigane TV, bado tunaendelea kuripoti habari za kimichezo kutoka hapa dimba la Somhlolo Eswatini. Kikosi cha Simba kinaendelea kufanya mazoezi. Leo ni siku ya pili, lakini pia ni siku ya mwisho kuelekea mchezo wa hapo kesho ambapo wanakwenda kukutana na Nsingizini tarehe 19. Nini kitakwenda kujiri katika dimba hili hili ambalo kesho mchezo wa kibabe kabisa utakwenda kupigwa hapa? Tunaona kikosi full ambacho kimesafiri. Kiujumla ni wachezaji wasiopungua 22 wako hapa wakiendelea kufanya mazoezi, lakini pia chini ya kocha Pantev, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Lakini pia jana tumezungumza hapa namna ambavyo walikuwa wakiendelea na sesheni ya mazoezi, lakini pia leo tunakuletea habari hizi kutoka hapa, na hii ni Bwigane TV. Tuko hapa tunahakikisha kwamba tutakupa habari zote ambazo zinaendelea hapa mpaka pale kesho ambapo Simba watafika tamati. Je, wewe kama shabiki, dondosha komenti yako hapo, unaitakia Simba ushindi ukitokea wapi? Atuandikie hapo, sisi tutashare ujumbe na wewe kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia tunafahamu ligi ya mabingwa, lakini pia kombe la shirikisho, leo timu zitakuwepo uwanjani, huku tukitazama Malawi, Young Africans saa 10 atakuwa akishuka dimbani, huku Azam FC pale Zanzibar atakuwa dimbani, lakini pia Singida Black Stars naye katika nchi ya Burundi. Nini kitakwenda kujiri? Na huku Tanzania timu nne zikiwa zipo kwenye hatihati ya kupeleka katika robo makundi, ambapo tunatazamia timu hizi zinafanya vizuri kwa upande wa Tanzania, na basi na sisi tunaunga mkono. Bwigane TV tuko hapa Eswatini kuripoti habari hizi mpaka tutakapomaliza hapo kesho. Karibu sana, hakikisha umesubscribe, comment na kulike.